Mashirika ya majeshi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki yanayosimamia uendeshaji wa viwanda yametakiwa kutumia teknolojia katika uzalishaji wa bidhaa kwa ajili ya kukabiliana na ushindani wa soko la bidhaa hizo ndani na nje ya jumuiya hiyo. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Daniel Sillo wakati akifungua mkutano wa siku mbili unaowahusisha watendaji wakuu wa mashirika na taasisi za kijeshi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo zinajihusisha na uzalishaji wa bidhaa za viwandani. Kwa sababu hiyo, amesema kulingana na mabadiliko ya kasi ya teknolojia, lazima uzalishaji wa bidhaa hizo uendane na kasi hiyo, hatua ambayo itawawezesha kuzalisha bidhaa zinazohitajika ndani ya soko la jumuiya hiyo.
Teknolojia inakwenda kwa kasi sana, inabadilika kila siku. Kwa hiyo tumeshauri kwamba ni vizuri pia na sisi tukaenda sana teknolojia, tusibaki nyuma. Sasa tushirikishane, tuone ni jinsi teknolojia inavyobadilika, na sisi sasa kwenye uzalishaji wetu tuzingatie jinsi teknolojia inavyobadilika, tusibaki nyuma ya teknolojia tukazalisha vifaa ambavyo vimepitwa na wakati. Kwa lazima tuhakikishe kwamba tunakwenda na teknolojia inayobadilika, na sisi katika uzalishaji wa bidhaa zetu na huduma zetu twende sambamba na mabadiliko ya teknolojia yanayokwenda kasi hapa duniani.
Hata hivyo, naibu waziri huyo wa mambo ya ndani ya nchi amesema baada ya ufunguzi wa mkutano huo, washiriki watapata nafasi kujadili, kujitathmini na kuweka mikakati ya pamoja.
Na ambao ni mkutano wa mwaka ufanyike kila mwaka kutathmini utendaji wa kazi wa mashirika na viwanda ambavyo viko chini ya majeshi, lakini kubadilishana uzoefu, kubadilishana mawazo na kuona ni fursa gani zipo miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki ili hata kuweza kuuziana bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa kwenye majeshi yetu kwa viwanda vinavyomilikiwa na majeshi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na malighafi pia ambazo zinazalishwa kwenye inapatikana kwenye viwanda au mashirika yanayomilikiwa na majeshi yetu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mkutano umefungua rasmi katika eneo hili. Kwa hiyo sasa kinachoendelea ni majadiliano, yataendelea baada ya muda si mrefu.
Mkutano huo ambao Tanzania ni mwenyeji utaiwezesha kuonesha bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya majeshi nchini, nao unashirikisha nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC, Somalia na Sudan Kusini. GMTV, Dar es Salaam.